Rafiki yangu aliiba mume wa mtu, akaharibu ndoa ya watu, nikamkataza my friend, aliniletea vibaka wanipige. Sasa hivi kimemkuta, anataka nimsaidie. Jamani, na huyu rafiki yangu ambaye tumekuwa wote tunaishi wote hivi, mi na mahusiano yangu. Rafiki yangu kila siku akawa ananiambia, unajua huyo bwana ni maskini, usimvumilie nini, au wanaume wakijaga akipata hela akifanikiwa ataondoka ataenda kutumia na mtu mwingine, kwa hiyo muache. Mimi nikamwambia shoga yangu mimi, hapana. Huyu ndo boyfriend wangu ambaye nimeanza naye na sitomuacha. Kwa hiyo boyfriend wangu mimi kila anachopata kidogo ananiletea. Rafiki yangu akawa ananiambia, yani wewe mwanaume akuletea hichi kidogo, unashindwa kuwa na wanaume wa maana, wanaume wenye pesa. Mind you, hawa wanaume wenye pesa ambao shoga yangu huwa anasema ni waume za watu. Shoga yangu mimi anapenda waume za watu jamani, sijui unanielewa, anapenda kutembea na waume za watu vibaya sana. Siku moja nikakaa nikamwambia shoga yangu, unapenda kutembea na waume wa watu, utajisikiaje wewe siku moja umekuja kuolewa alafu mtu akaja akakuchukulia mwanaume wako? Akaniambia hiyo haiwezekani. Ukiona mwanaume wako anatoka nje ya ndoa basi ujue kuna kitu ambacho ufanye. Nikamwambia haya endelea. Basi akampataga mkaka huyo, mkaka mzuri, mbaba mzuri, muhensa, mwatari, mbaba wa Mkuria huyo baba. Akaanza kuwa na mahusiano naye. Baba mkali, baba mkali kama pilipili kichaa. Baba anafoka, baba anaongea, baba anapiga kelele, sijapata kuona. Yaani vile akija tu kututembelea hapo nyumbani na kuambia atafoka, ataongea. Mind you, rafiki yangu alikuwa anakaa kwangu. Tangu aje alikuwa anakaa kwangu. Sijui na tangu atoke kijijini alikuwa anakaa kwangu. Basi nakwambia akaendelea na mahusiano naye. Wamekaa kama miezi 6 hivi. Rafiki yangu siku akaja mwenyewe amefurahi, anacheka. Nikamuuliza kilichokufurahisha shoga yangu nini? Akaniambia yani leo nimefurahi kwa sababu mwanaume wangu amenichukua, amenipeleka kwa mkewe. Nikamuuliza mwanaume wako, mume wa mtu kakuchukua akakupeleka kwa mkewe, imekuwaje? Akaniambia yeye mwanaume wangu mimi ananipenda, ninachompa mkewe hampi. Na si kutoa siri za watu, lakini alikuwa anatumia pia na dawa za mnajua tena dawa za kishirikina kwa ajili ya kumkazia yule mwanaume, yani kumkazia. Akawa ananiambia shoga yangu, hawa wanaume bila kuwatumia nguvu zao kichawi, yani haiwezekani, lazima ukazie kazie. Nikamwambia kwa sababu ni mambo yako mimi hayanihusu. Siku moja mlango ukagongwa. Huyu binti alikuwa yupo ndani, mlango ukagongwa. Nikaenda kufungua nikamkuta mama tu, mama wa makamo, kakaa mzuri, mstaarabu mzuri, huyo dada mzuri, yani ngozi yake kama anaogeaga maziwa. Akagonga mlango akaniuliza wewe ndo fulani, jina la rafiki yangu. Akaniuliza fulani yupo, nikamwambia yes yupo, naomba kuongea naye. Nikamuuliza yule fulani, akaja. Alipokuja akashtuka, akamuuliza kwa nini uko hapa? Yule dada akamwambia samahani, sijaja kwa shida, sijaja kwa shari, naomba tuongee, njoo nje tuongee. Rafiki yangu kapaniki, kwani uje kunitafuta? Yule dada akamwambia mimi sijaja kwa shari, naomba tuongee. Rafiki yangu akatoka nje. Mimi na kelele nikatoka nje. Tena nilitoka nje kwa sababu gani? Kwa sababu nikasema huyu mama asiye akawa amekuja na watu wampige wamfanyie chochote fujo rafiki yangu. Yaani at the end of the day huyu ni rafiki yangu, ngoja niende nikae hata pembeni, nikae kwa hapo pembeni. Nikasikia mama akiwa anamwambia binti yangu, najua wewe ni mtoto mdogo, hujaolewa, huna mahusiano, mahusiano ulionao ni ya mume wa mtu na unajua kabisa kwamba ni mume wangu. Alikuleta nyumbani akaja kukutambulisha kama secretary wake, lakini mimi secretary wake namjua, na unapoonekana ni mtu ambaye hata hujasoma wewe. Nimekuta meseji zenu wewe na mume wangu, naomba uachane na mume wangu. Ukiendelea kumkazania mimi nitakuachia, haina shida, ila naomba uachane na mume wangu. Binti akang'aka, binti akapaniki, unakuja kunifuata mimi, unaanza kuniambia natembea na mume wako, kwa nini usiende kuongea na mume wako? Ungekuwa unampa mume wako kila kitu, asingekuja kunifuata mimi. Ukiona amekuja basi ujue na kasoro. Binti kaongea shombo shombo nyingi kaongea. Yule dada maskini ya Mungu akainuka akaniambia, haya binti, kwa heri. Nikamwambia kwa heri, ila nikaja nikamwambia shoga yangu, ulichofanya sio vizuri. Mama wa watu kaja kistaarabu, hajaja kwa shari, haja kutukana. Hivyo unafikiri kuna mwanamke ambaye atafurahia wewe umemchukua mume wake kweli asipanic? My friend, sio vizuri. Akaniambia wewe bwana, wewe huyajui wewe umezoea kutembea na vijitu visivyoeleweka vya wanaume ambavyo vinakupa 200 300 na riziki. Yule mwanaume ana pesa, na kweli alikuwa maisha yake alikuwa amebadilika kiasi, sema hajawahi kwenda kukaa kwake. Basi akampigia simu yule mwanaume akamwambia mke wako kaja kanifokea, mke wako kanipiga makofi, yani hapa nilipo nakwambia mwili wote unaniuma. Uongo. Mpaka nikawa namgusa gusa, naambia wewe acha uongo jamani. Akawa ananiambia wewe niache, niache. Jioni yake huyo kaondoka, na hisi alienda kwa mganga, akarudi ana dawa kibao, akaanza kuchoma, akawa ananuia, anamnuia yule mama, anamnuia, na sijui hata jina la yule mama alitoa wapi, maskini ya Mungu, maana nilisikia anataja jina la yule mama. Akanuia ma separation, akanuia maachanisho, akanuia mafarakanisho. My friend, baada ya wiki, guess what? Siku hiyo niko zangu hapo nje nafua, nikamwona yule mama anakuja kule, maskini ya Mungu, gari imekuja, kwa sababu nimeona siku ile alikuja na gari, kwa hiyo nikawa nimeona lile gari linakuja, nilikariri likawa linakuja, yule mama akaja akashuka. Mama watu ana piopio mkononi, kafungwa piopio, ana alama na bandage kila sehemu. Mpaka nikamwona huruma, nikaenda nikamwangalia, akashuka, akaja akaniambia samahani, nimekuja nimemkuta fulani, nikamwambia fulani hayupo. Akaniambia naomba nikuachie maagizo. Mwambie kwamba alichokitafuta amefanikiwa. Mume wangu kanipiga kwa sababu alimpigia simu akamwambia mimi nimekuja kumpiga, na mimi sikumpiga, nilikuja tu kumuonya. Mwambie alichokitafuta kimefanikiwa, mimi naondoka, ndoa namwachia yeye. Mwambie basi akae kwenye hiyo ndoa faidi. Nikamwambia kweli samahani, mimi nitaongea naye, wewe rudi tu kwa mume wako. Akaniambia hapana binti, hujui tu nilivyovumilia. Hujui tu nilivyo.
Nimevumilia mengi, nimeamua nimuache, mwambie akae na huyo bwana. Mama watu akaondoka mwenyewe, anachechemea, akaondoka, kaingia zake kwenye gari, akaondoka. Sasa shoga yangu usiku akawa amekuja ana furaha, akaniambia shoga yangu nimefurahi, yani namshukuru Mungu. Nini? Akaniambia hatimaye mke wa yule baba akaondoka, kwa hiyo sasa hivi mimi ndio mke. Kweli nikamwambia sio vizuri, yule mama kaja hapa, kaja na piopio mwenyewe, kaja ana mabande juu, inamaanisha ule enda kumwambia ulimdanganya yule baba, mwisho wa siku aenda kumpiga. Mama akasema ah bwana hebu niache. Kila mtu anafanya chochote kile kusurvive. Wewe kama vile unavyomsurvive huyu maskini wako na mimi nimemtoa yule. Yani kila mtu anafanya anachokifanya ili mradi ya survive kwenye mahusiano. Nikamwambia shoga yangu haya. Kweli mambo yakaenda haraka haraka, akaenda wakatambulishana huko, mganga kapuliza we, wakaenda wakatambulishana huko, mwisho wa siku hivyo binti akaolewa. My friend, binti amekaa kwenye ndoa zaidi ya miaka 5 hajazaa. Juzi akaja akaniambiaje shoga yangu, juzi akanipigia simu akaniambia shoga yangu nina shida, nataka tuje tuongee. Akaja. Sasa kuja akaja akiwa amevaa nguo ndefu mwenyewe, kajifunga, kajifunika mpaka ushungi. Kavaa gauni refu, ni mabaibui yale. Nikamuuliza shoga yangu umeanza lini kuvaa mabaibui? Anavyoongea kwanza, anavyoongea unajua yule mtu ambaye amechoka, yani mtu ambaye kama amepitia matatizo ile amechoka, hana energy kabisa, ni spirit yake iko very down. Nikamuuliza una shida gani? Akanambia hamna, kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie lakini sijui. Hey, kwanza nimesahau. Siku ile nilivyokuja, no, siku ile yule mama alivyokuja, alafu rafiki yangu akarudi usiku, nilivyomsema na kuambia, nikamsema nikamwambia kama utaendelea na haya mahusiano na huyu baba wa watu, kuanzia leo mimi na wewe urafiki sitaki, na nyumbani kwangu uondoke. Shoga yangu akaanza kunichamba, akaanza kuniambia wewe hichi kibanda unaringa kwa sababu ya hichi kibanda, hichi kibanda kina nini, kimepanda kimeshuka, lele lele sielewi. Walipofanya mchakato wakamaliza, yani hapo tukawa kama tumenuniana. Walifanya mchakato wakamaliza wakaoana. Siku hiyo mimi natoka zangu sokoni mida ya jioni jioni. Sasa ukitaka kufika nyumbani kwetu kuna sehemu fulani kama kuna kichochoro, vibaka wasinivamie. Wakanipiga na kuambia nimepigwa hatari. Nikaenda hospitali nikajiuguza maumivu, hawakunibia chochote. Nikawa najiuliza hawa ni sikuelewa. Kuna mkaka mmoja hapo mtaani ni muuni huwa nikipikaga na muitaga namwambia njoo ule, nikitoka zangu kwenye mitoko yangu nina vinywaji vimebaki namuita, wakati mwingine namnunulia sigara nini hivyo. Yani ni mshikaji wangu sana. Akaniambia mshikaji wangu, hiyo kazi ulipigwa juzi, hiyo kazi nilipewa mimi ila nikaiacha. Hiyo kazi aliotoa ni rafiki yako. Sijui unanielewa, rafiki yako ndo ametoa hiyo kazi uje upigwe, na anasema upigwe kwa sababu umemharibia mahusiano yake. Nikajiuliza mahusiano nimemharibia kwa sababu nilikuwa namkataza. Nikampigia simu nikamuuliza, akanikatalia, akaniambia sio mimi. Basi tukaendelea tusema, mimi sikuendelea tena kumpigia simu, hatukuwa tunaendelea kuongea, akawa ananitafuta, basi tu sikuwa na ushahidi na roho yangu mimi ilikuwa tu roho safi, kwa hiyo hivyo. Ndio kaja ananiambia shoga yangu, oh mimi nataka nikwambie kitu lakini sijui utanichukuliaje, kimepanda kimeshuka. Nikamwambia niambie, akakataa. Tukakaa hapo tukaongea, lakini alikuwa anaonekana kabisa kwamba yani hana energy, amechoka hivyo. My friend, imepita wiki, shoga yangu ananipigia simu, yuko hospitali. Ananiambia Liz, niko hospitali, naomba uje. Hakuna hata mtu wa kusaini, njoo. Nafika hospitali namkuta yule binti yupo kama yani haeleweki, yuko nyanga nyanga, amekatwa katwa na viwembe na kuambia amepigwa, jicho moja limepasuka, mkono umevunjika, my dear. Yuko nyanga nyanga. Namuuliza nini, akawa anakataa kuongea. Madokta wakamwambia sisi hapa hatutokutibia mpaka utuambie ukweli. Kama huwezi kutuambia ukweli, mwambie shoga yako ukweli. Ndio kuanza kunielezea, kuambia eti samahani basi naombeni mtoke, ndio kuanza kunielezea. Ananiambia siku ya kwanza tu ameoana na yule baba, siku ya kwanza kuingia mle ndani, yule binti kumwambia eti kutoa mawazo tu, akawa anamwambia mume wangu basi inabidi tubadilishe miundombinu ya humu ndani, sijui kwa sababu tukiendelea kukaa hivi nitakuwa naona kama ni vitu vya mke wako. Yule baba akamwambia we mbosi, nipangie, umekuja humu ndani unaanza kunipangia leo tu unataka kunipanda kichwani kipigo. Anakuambia kapigwa. Anakuambia mwaka wa pili yuko kwenye hiyo ndoa, kwa sababu tulikuwa hatuongei, alipigwa akiwa na mimba changa. Yule baba alimpiga mpaka mimba ikaharibika, tumbo likawa linamuuma, hajaenda hospitali, akawa anaogopa kuambia mimba imeharibika, mpaka anaenda hospitali kizazi kimetolewa. Anakuta kizazi kishakuwa cha kijana, anamwambia ni njia kukuokoa tu hapa ni kukutoa kizazi, maana kishaozea tumboni na wewe mtoto kashaozea tumboni. Kwa hiyo kizazi hana. Na hapo amekuwa anapigwa, ananiambia mimi kuvaa mabaibui na madera sio kwa kupenda, ni kwamba yani ni kwa sababu yule baba ananipiga na akanifunulia na kuambia yule binti ana alama na makovu mpaka ya pasi. Ana alama za mikanda mwili mzima huko, kama yani sijui niwaambie nini. Nishai kuonaga sijui hao wanaosemaga sijui mtoto alikuwa anateswa wanafunua alama mgongoni. My friend, hizo ni alama za kitoto. Dia yule binti ana alama, kapigwa, mwili umechoka. Anakwambia hapo alipo ana mbavu zilishavunjika, akaenda hospitali, baba anampeleka hospitali mwenyewe na anamwambia funga mdomo, anamwambia yani hata kuongea na simu, hata kuwapigia ndugu zangu hataki. Ile siku yenyewe alikuja pale nyumbani kuja kunifuata ni kwamba alitoroka na akaogopa labda kwa sababu alinitafutia baba wakanipiga, kwa hiyo alikuwa anaogopa labda nitamlipizia, niende nikamwambia yule baba. Ndo ananiambia Lizi, naomba unisaidie, nimechoka, kizazi kishatoka hapa na mbavu ambazo zimevunjika hapa, sasa hivi mkono umevunjika, yani nitakufa nikiendelea kukaa kwa yule baba nitakufa, aniruhusu kutoka, aniruhusu biashara, akaunti zangu zote kashachukua, sina hata shilingi 100, naomba unisaidie. Kwa hiyo ndugu zangu hapa, huyu binti bado yuko hospitali, bado hajapona, yuko hospitali maana ni ana alama, yani wanampiga scan kwenye ndani kuangalia vilivyovunjika ndani, wanamtibia, yani bado yuko hospitali, anataka hospitali zaidi ya mwezi. Hana pesa, hana pa kwenda.
Unanielewa vizuri. Mimi kwa roho yangu tu nzuri nikampigia dada yake kwa sababu ana dada yake ambaye yuko hapa mjini ambaye washagombanaga, ndio maana hata huwa haendagi kwa dada yake. Nikampigia simu nikamwelezea situation nzima, dada yake ana kazi nzuri tu. Akachukua hela akaenda akamlipia pale hospitali. I think hata bili nyingine bado atalipa, ila ndio yule dada yake anamwambia ni ukitoka hapo hospitali utafute pa kwenda. Ndio hapo sasa mtu peke yake ambaye anamtegemea ni mimi. Na yule baba nyumbani kwangu mimi anapajua. Kwa hiyo mimi nikamwambia kabisa ni kwamba ukishatoka hospitali ukisema uje nyumbani kwangu, yule baba anapajua hapa kwangu kuja kuchanganywa na wewe nipigwe sitaki my dear. Utatafuta tu pa kwenda. Kama una shoga yako mwingine, kama una shida utaenda kijijini muombe dadako atakupa nauli utaenda kijijini, isipotosha niambie mimi nitakupa nauli na hela ya kula njiani, lakini mimi kuja kukaa na wewe siwezi. Kwa hiyo ndo ndugu zangu hapa nimekuja kuwasimulia hii story. Mniambie kama hapo mimi nina makosa au kama kuna kibaya ambacho nimekifanya. Akome mwana koma.